Almost asilimia 75 ni wachezaji ambao wako chini ya miaka 25. Unaona nini? Ni kwamba kocha Kim Poulsen anaanza kutufikirisha Taifa Stars ya baadaye na ya kati, huku akijaribu kuunganisha na hawa wa sasa ambao ni Taifa Stars ya hivi sasa. Kuna eneo ambalo mtu kama Kibu Dennis lazima awe na utofauti wake. Utofauti wa Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ilitupekea sisi kumpa uraia kwa sababu ana kitu cha kipekee anaweza kukiadd kwenye taifa. Hivi sasa anahitajika aendelee kukionyesha hicho kitu ili wanapokuwa wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, huna engo ya kuanza kumsubiri tena. Hiki ndo kipindi chake. Hawa wakina Ben Starkie, wakina Tepsie Evans, wakina Abdurazak Kiungo ni wachezaji ambao under 17, under 20 walikuwa kwenye hiyo project. Tulikuwa kuna siku tuliwahi kuzungumza, Razak Abalora alikuwa pati namba mwishoni mwishoni hapa Azam, goalkeeper yule wa Ghana.
Yes.
Lakini kwenye call up siku zote alikuwa anaitwa. Sio? Juuko Murshid na Simba na kuelekea na wapi mpaka na Stark kusubiri timu, baadaye anakuja anapata timu, alikuwa anaitwa kwenye call up ya Uganda. Mara ya mwisho Okwi amestruggle kwenye game ya, kwenye club level yake, aliitwa mpaka pale alipochukua muda mrefu akaambiwa utarudi tena, lakini mpaka utakapoenda kutafuta timu. Kwa hiyo unaweza ukaona mafikirio ya engo ya mwalimu. Kumbuka hii ni michuano ya kirafiki, mwalimu anajaribu kuiandaa Taifa Stars ya kati na ya baadaye kupitia wachezaji wa hivi sasa na wachezaji wengine walioitwa ni appreciation ya form. Unaweza kumuita mchezaji kwa sababu ya class, kwa sababu ya form, kwa sababu ya project, kuna prospects, lakini matazamio lazima ujue mwalimu ameita hii team kwa ajili ya michuano ya aina gani. Wakina Babukaji, wakina Ibn Mao, Himid Mao, wakina Bocco, ni wachezaji ambao national team players na watakuja kucheza kama wakirejuvenate form zao, mtu kama Bocco, kwa sababu kwenda kumpa tena mahitaji, kwenda kumpa mzigo kama mtu kama John Bocco ambaye mpaka hivi sasa hana goli la ligi, nadhani.